Kwamba ujenzi wa bwawa la Ndarugu eneo la Gatundu Kaskazini yenye thamani ya shilingi bilioni 13 unaendelea kukabiliwa na msukosuko baada ya Mahakama Kuu kuahirisha kutoa uamuzi wa maombi yaliyotolewa na mawakili wa wenye ardhi walioathirika na kutaka ujenzi wa mradi huo usimamishwe hadi kusikizwa na kuamuliwa kwa maombi yao. Bwawa hilo ambalo limezingirwa na utata limekabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wakazi wa eneo hilo ambalo wamekataa kuacha ardhi yao ili kupisha utekelezaji wake, kama vile mwandishi wetu Waringa Nguya anavyotuarifu.
Ujenzi wa bwawa la Ndaragu Gatundu kaunti ya Kiambu unaendelea kushikwa na msukosuko baada ya Mahakama Kuu kuhairisha kutoa uamuzi wa maombi ya wamiliki ardhi walioathirika. Wakazi wa eneo hilo wamehamia Mahakama ya Ardhi na Mazingira huko Thika wakitafuta kuzuia mradi huo kuanza. Wakazi hao wakiongozwa na John Mwangi Kariuki, James Muchai Wiri Githua na Patrick Kariuki waliitaja Tume ya Ardhi ya Kitaifa NLC, Bodi ya Huduma ya Maji ya Ardhi na Shirika la Daraja la China kama waliojibu katika ombi hilo. Jaji Grace Kemei alisukuma tarehe ya uamuzi huo hadi Disemba 4 mwaka wa 2024 katika kile kilichoendelea kukwamiza uondoaji wa mradi wa ujenzi wa bwawa hilo. Mwanzo wa mwaka huu, Jaji Kemei alibainisha kuwa kinyume na waliopingwa hapo awali, waliambia mahakama kwamba ilani ya gazeti ilikuwa kwa madhumuni ya kufanya uchunguzi wa kijiografia juu ya vipande 22 vya ardhi ili kuamua ikiwa eneo hilo litakuwa linafaa kwa ujenzi wa bwawa. Wakiongozwa na Njoroge Mwangi na Elias Muteti, waliitaka serikali kufikiria kujenga mradi huo mahali pengine, wakisema kuwa kuhamisha kijiji chote cha wakulima ni kuharibu jitihada za nchi ya kupata usalama wa chakula. Wakaazi walisema kuwa wanaishi kwa hofu ya kufukuzwa kwa nguvu na kwa hivyo wengi wao haswa wazee wamepata shida za kisaikolojia. Waringa Nguya, Runinga ya GTN, jioni.